Nimekutana na hii clip ya kiongozi wa zamani wa Kenya anaitwa Alego Usonga. Ametema madini sana, kifupi sana ameelezea.
Being a politician, I realized the gaps in society. So I just decided that my farm is going to be an organic farm in the region. In Europe, and if you go to America, people go to these organic farms to learn, to get medicinal treatments, and all the products are there on the ground. We have just seen that we are able to grow cocoa. I'm producing cocoa berries in 2 years. In Nigeria, it's two, after 10 years when you get the first cocoa. But here we have shown that cocoa in 2 years, we can start producing cocoa in Siaya. Coffee is bearing after 2 years, 1.5 years in central Kenya because they don't, they have cold weathers. And here we have temperatures 23 to 29 degrees, January to January. We don't have when plants go into domination, like in Europe. We have olives. Who said that olives, it is thriving, the olive tree you have seen on the farm. An olive tree is the most expensive oil in the world. If it can grow in Siaya, that is where we should be looking at the best crop, where we get the best value in our land. And I will repeat, and as always repeated, maize and sugarcane are poverty crops. You better plant a crop and even buy those things. The colonialists are the ones that brought maize in the 50s. The reason they brought maize is this carbohydrates. You take it, it fills your stomach. Then it starts pumping sucrose, sugar into your bloodstream. Then you feel you have a lot of energy and you want to work hard. So then, even in a place like Uganda, they'll tell you, they don't eat maize because they know that this maize is the one that is making the Africans get diabetic and diabetes in our systems. So we must learn and eat the foods that help us, our traditional foods. Cassava is a very, very, very important crop that we should be growing in mass. Because today, if you go to Thailand, cassava is the one that is being the biggest export because the starch from cassava is being used for beverages, for medicine.
Kwa ambao hawajaelewa, ngoja niwatafsirie umuhimu wa kufanya biashara, umuhimu wa kulima mazao yenye tija kama olive amezungumzia, kazungumzia jinsi advantage tulikuwa nayo wa Afrika kuhusu kulima vyakula halisi bila kutumia madawa, bila kutumia mbegu za wao au ambao wanatuletea GMO seeds, bila kutaka pembejeo za bure bure. Ukiona mtu anakupa msaada wa mbegu, kuwa naye makini. Mbegu, mbolea, kuwa naye sana makini huyo mtu. Ameelezea ubaya wa mahindi, amesema mahindi na miwa ni vyakula vya kimaskini. Yaani wakoloni walivyotuletea mwaka 1940 hizi hapa, walijua kabisa hawa wanataka wafanye kazi na wakishakula hivyo watajisikia na nguvu sana. Sukari itazalishwa kwa damu yao, watatufanyia kazi, tutapata magonjwa kwa sababu sukari itakuwepo ndani. Sasa naambia watu wacheni kula ugali. Licha kuwa mahindi peke yake ni matatizo, yamekuja na sababu fulani, bado tunatoa, tunachakata,